Matokeo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu. Tulijiandaa kushinda na of course tulikuwa tunastahili kushinda kutokana na ubora wa timu yetu, lakini tumetolewa kwa hatua ya penati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuangalia makosa yetu yalikuwa wapi hasa, na baada hapo tujiandae kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Semaji, ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani? Tuliona kuna baadhi ya nyota walikuwepo kwenye first 11, lakini wakati mchezo unaanza hawakuanza wakina Corazon. Tueleze kile ambacho kilitokea kabla na baada ya wale kuingia.
Ya, ulikuwa mchezo mgumu. Tunatanguliwa dakika ya kwanza tu, kwa hiyo ikatulazimu kucheza kwa presha kubwa, kupambana kuhakikisha kwamba tunachomoa hilo goli. Tukapambana kwa dakika zote 90, hatimaye dakika ya 90 plus ndipo Gentrix Shikangwa anaturejesha mchezoni. Kwa hiyo ugumu wa mchezo ni kwa sababu unalazimika kucheza kwa dakika 90 ukitafuta goli la kusawazisha. Otherwise makosa yote ambayo yameonekana, mwalimu anayo nafasi ya kufanyia marekebisho na kutengeneza timu yake kwa ajili ya kwenda kuanza msimu mpya.
Bingwa mtetezi wa Ngao ya Jamii, mmeaga mashindano mapema sana, mnaenda kutafuta sana nafasi ya kucheza mshindi wa tatu. Hii ina tafsiri gani kwa Simba ambaye ni bingwa wa msimu ulioisha wa ligi kuu ya wanawake?
Ukiwa bingwa maana yake haikugarantii kushinda kila mchezo unaocheza ama kila shindano ukashinda unaloshindana. Ni kweli sisi ni mabingwa wa Ngao ya Jamii, lakini bahati mbaya leo tumeteleza, tumetolewa. Ndio football. Kuna wakati unashinda, kuna wakati unafungwa kulingana na ubora wa mpinzani wako. Na leo mpinzani alikuwa vizuri, goli la dakika ya kwanza maana yake ameingia na game plan nzuri ya kumaliza mechi mapema, lakini tukaendelea kupambana. Tumekuja kwenye penati penati, vijana wetu wakashindwa kuhimili pressure kwa sababu kuna muda mchezo ulikuwa huko mkononi mwetu. Kama tungeweza kupata penati ya mwisho, maana yake tungekuwa sisi tungequalify kwenda hatua ya finali. Pressure ikawa kubwa, akashindwa kufunga Corazon, basi ikaenda kwenye 1-1, ngoma ikawa nzito kwa upande wetu, tumetolewa.
Ni kweli kulikuwa kuna changamoto ya vibali kwa baadhi ya nyota wa Simba?
Ya, kulikuwa kuna changamoto ya vibali na ndio maana naona mwalimu akalazimika kupangua kikosi chake na akaanza na wachezaji ambao mwalimu hakupanga kuanza nao, lakini baadaye changamoto ya vibali ilivyomalizika dakika ya 30 ya mchezo, mwalimu akawaingiza wale wote ambao tayari vibali wamepata, na kama unaweza kuona alifanya sub ya wachezaji watano, wakaingia wachezaji watano. Ilikuwa ni riski kwa sababu alikuwa anafanya sabu, alafu baada hapo hakukuwa na nafasi nyingine tena ya kuja kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kama angeumia mtu mwingine na nini, ingelazimika tukacheza pungufu. Kwa hiyo changamoto ya vibali ilitokea, lakini sio sababu ya kusema tumepoteza na nini. Tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora, kwa sababu pamoja na changamoto ya vibali na nini, wakati ule ambapo wanacheza wale ambao mwalimu hakupanga kuanza nao moja kwa moja, bado tuliweza kumdhibiti mpinzani, na kama haitoshi tukaja tukaikamata mechi kwenye penati penati na bado tukashindwa kumaliza mchezo. Yote kwa yote tumepoteza, maana yake tunarejea sasa katika meza yetu kwa ajili ya kuangalia tumekosea wapi, tuboreshe wapi, twende kwenye ligi.
Umezungumzia kuhusiana na vibali, ni muda mfupi tu baadaye akaingia kucheza. Ni vibali vya aina gani kwa faida ya watu kufahamu, na ilichukua muda gani mpaka mambo yanakaa sawa sawa?
Ilichukua muda wa dakika 30, yani mpaka mechi inaanza bado vibali vilikuwa havijatoka, lakini baadaye baada ya mechi kuanza dakika kuanzia 20 kwenda mbele hapo vikawa vimeshapatikana, wakaingia wakacheza.